Kizimkazi Social Online TV, nyumbani ni nyumbani. Nyumbani. Kizimkazi nakuita.
Sherehe za makabidhiano ya vyumba vinne vya madarasa katika skuli ya maandalizi na msingi Kizimkazi Zanzibar zilizofanyika leo tarehe 25 mwezi wa pili 2024, ikiwa ni utekelezaji wa mradi wa The Grant Assistance for Grassroots Human Security Project GGHSP, umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na wa siasa. Uzinduzi huo wa majengo hayo umeambatana na ukataji wa utepe uliofanywa na mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahamud, akiambatana na Mkuu wa Wilaya ya Kusini Ndugu Cassian Galo Nyimbo, pamoja na Waziri Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria na Utawala Bora Mheshimiwa Harun Ali Suleiman, pamoja na Balozi wa Japan nchini Tanzania Ndugu Yasushi Misawa. Baada ya ufunguzi huo, Mheshimiwa Balozi wa Japan nchini Tanzania Ndugu Yasushi Misawa alifanya tendo la upandaji mti ikiwa ni kumbukumbu ya muungano baina ya nchi mbili, Tanzania pamoja na Japan. Pia shughuli hizi zilipambwa kwa michezo mbalimbali kutoka kwa watoto wa skuli ya maandalizi na msingi ya Kizimkazi Mkunguni, ikiwemo mchezo wa kupasua maputo, mchezo wa kuzunguka viti, nyimbo pamoja na kughani utenzi.
Leo ni raha sana, nyoyo zimeungana, tuna furaha sana, jengo lilofanana leo twakabidhiwa, nasi tunasema tutalienzi vyema. Haya majengo takuwa salama, tena yawe mema, yabaki kumeremeta.
Baada ya michezo ya sherehe hizo za ufunguzi wa vyumba hivyo vya madarasa, hotuba ya Mheshimiwa Balozi wa Japan nchini Tanzania Mheshimiwa Yasushi Misawa ilifuatia, na katika hotuba yake alieleza kwamba ni kwa namna gani amependa mazingira na kuishi katika visiwa vya Zanzibar.
Viongozi mbalimbali wa serikali na chama, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Habari za asubuhi au habari za mchana. Ni furaha na heshima kubwa kwangu kushiriki katika sherehe hii ya makabidhiano ya mradi wa ukarabati wa jengo la madarasa la zamani wa skuli ya msingi Kizimkazi katika wilaya ya Kusini Unguja. Msaada wa ruzuku kwa miradi ya usalama wa binadamu ya mashinani inayoitwa GGHSP ilianza mwaka wa 1989 ili kukidhi mahitaji mbalimbali ya nchi zinazoendelea. Nchini Tanzania tumetekeleza miradi mingi hususan ya elimu na afya kote nchini, na jumla ya miradi ni 386 na jumla ya fedha zilizotolewa ni dola milioni 28 hadi mwaka wa 2023. Leo ninafurahi kuona jengo jipya la madarasa limekamilika kuwa mafanikio.
Aidha, baada ya hotuba hiyo kulifuatiwa na hotuba fupi kutoka kwa mgeni rasmi Ndugu Ayubu Mohamed Mahmud ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja.
Skuli yetu ya msingi hapa Kizimkazi. Ndugu wananchi, vile vile nitumie fursa hii kwa dhati kabisa kushukuru balozi wa Japani nchini Tanzania kwa kuwa na moyo wa upendo na ukarimu Na kugusa maendeleo ya mkoa wetu wa Kusini Unguja kupitia katika eneo hili la Kizimkazi. Tunawashukuru sana kwa msaada huu, asanteni sana.
Kaimu mkurugenzi wa Halmashauri ya Kusini Unguja alitoa ripoti ya utekelezaji na usimamizi wa ujenzi wa vyumba hivyo vya madarasa.
Halmashauri yetu ya wilaya ya Kusini ilipokea jumla shilingi milioni 285,036,419 na senti 45 kutoka kwa ubalozi wa Japani siku ya tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2023 kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa mradi huu.
Kizimkazi Social Online TV, nyumbani ni nyumbani. Nyumbani.